Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Umeliamini hilo?
Ah, nimekuamini sasa. Sasa hapo nani sasa hapo?
Huyo mwenye kitambi mweusi.
Mimi sijakuwepo lakini sasa mimi nimefanya nini?
Wewe umjui mweusi mwenye kitambi umjui? Eh?
Mimi sijakuwepo, sijafanya kitu chochote.
Masantula.
Ah, ndiyo Masantula. Masantula ndio yeye kwa sababu Masantula ni mweusi na Masantula ndio kitabu. Kuna uhakika moja kwa moja Masantula tukio kalifanya. Ndio maana ukienda ukiongea naye, anaona kwa kama
Wewe geukia basi huku.
anakubishia kwa kila kitu. Yaani unaona kabisa ile sura yake jinsi ilivyo.
Mimi nilikwambia ile mara ya kwanza kwa wananipanga kwa sababu Masantula, lakini pia Mzunde. Mbona kama mganga kanichanganya? Unajua kwa sababu gani? Mimi na Masantula tulikuwa tunaongea hapa.
Ndio.
Zile hela alienda kuiba saa ngapi?
Unajua yule Masantula si ni mtu wa Sumbawanga?
Lakini au huyo mtu mweusi mnene, ila sio wewe.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana,
Hawezi kuwa wewe.
mimi siwezi kuwepo hata siku moja. Mimi nachofikiri kipindi hichi wewe unafanya shughuli yako ya kuua hadharani. Umeelewa bwana? Mimi ningepata muda wa kwenda kutembelea makaburi ya wazee nyumbani.
What?
Sababu nina muda mrefu sasa shauta magugu.
Sasa Zunde, wewe makaburi nyumbani ya nini? Miaka yote tumekaa hapa hujai kwenda kutembelea makaburi, unaenda kutembelea sasa hivi? Kitu gani? Kaa hapa uone mke wako ninavyoua. Ninavyotoa roho ya mtu na ikikita kikiti kikiti kikiti. Eh? Na nakwambiaje? Litajulikana tu. Kama mganga alianza ramli yake zikamuonyesha ni Zuu. Zimetoka sasa hivi zimemuonyesha ni Masantula.
Ni wao hao wawili hao.
Hao. Na kama sio Masantula, likionyesha ni mwingine, atatokea tu.
Ni mwingine. Lazima.
Wao tunachokifanya.
Itarudi tena kwa Zuu.
Inaweza kuonekana mtu mwingine.
Kwa Zuu tena rudi tena kwa Masantula. Basi ngoma inakuwa inacheza Masantula Zuu, Masantula Zuu, Masantula Zuu, Masantula Zuu.
Zuu, hata ikienda pengine nitaifuata hiyo ramli. Kwa hiyo wewe hakuna haja ya kwenda.
Lazima inaweza kwa Mama Juma.
Kwa Majuma mbali sana. Kwa Majuma Bajuma waache. Yaani tuko hapa watu wanne.
Ah, kwa hamna.
Sasa mimi ndo nimeibiwa, mmebaki watatu.
Watu wanne.
Ila kwa sababu wewe ni mume wangu, huwezi ukaniibia.
Na siwezi kufanya huo ujinga kwa sababu na kama ikijirudi hata moja kwa moja basi itarudi kwako kwa sababu itakuwa nimepotea hiyo hela.
Lakini hata kama wewe, na hata kama ingekuwa ni wewe umeiba, mimi ningewaambia tu waue. Kwa sababu kama mume anamuibia mkewe, hamuombi hela.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana.
Mimi ni mbaya sana. Umeiona eh? Mbaya sana.
Ni mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa yani.
Mbona unapata kiwewe mume wangu? Sio wewe, wewe acha nikuulie huko.
Sasa wewe unanishirikisha sana.
Kwa sababu wewe ni mume wangu.
Sawa, haina shida.
Wewe hamna haja ya kwenda kwenye makaburi hayo babu. Weka hapa nikuonyeshe jinsi ninavyomuua Masantula.
Lakini sasa
Tena alivyokuwa mrefu mshenzi mkubwa yule wa tabia. Utaona kitu nitakachokimfanya. Yes, ni anaiba. Mikono yake ananyoosha tu, ananyoosha tu. Sasa ngoja nimwambie hela ya Mchaga hailiwi. Hela ya mtu hailiwi. Tena kifo chake. Nataka basi. Yaani ajaya tu na basi. Nitatumia pesa zangu zote nilizokuwa nazo. Si milioni tu imeondoka. Niko radhi nitumie hata hizo hela zangu zote nilizokuwa nazo. Kifo cha Masantula kinakuwa kibaya. Mwambie, ongea rafiki yako.
maliza.
Aache.
Aache sawa.
Udokozi wa nini?
Wa nini? Kwa sababu gani unakuwa mwizi? Utachomwa moto bure hadharani kwenye mapira.
Kwa nini nambastisha?
Nimeshaelewa bwana. Lakini kitu kingine mke wangu, kwa nini unawezaje kutumia kesi ya kuku kwa ng'ombe? Yaani milioni 1 eti unatoa milioni 2 si milioni 3 ili umalize hili swala.
Ndo sisi watu wa kaskazini. Zunde, watu wa kaskazini, Mpare na Mchaga. Umeibiwa kuku kwenda kutoa nani kafara la ng'ombe. Kitu cha kawaida. Nataka kukomesha.
Komesha komesha mama. Kupatwa kwa Zunde imepatikana hii. Hii sijui ni sepe. Pili.
Naenda kuchukua nani unyayo wa mtu hapa mara moja.
Ha! Nimfuatilie ngadu kwa ngadu.
Mama, habari yako?
Salamu.
Uko poa kabisa. Sasa mama, uko namuuliza huyo baba huyo nani? Mtu mkubwa huyo, mzee mwenzio yupo?
Huyo mtu mkubwa mwenye majina yote duniani hii kapumzika.
Mimi nilikuwa na shida naye, nilikuwa nataka niongee naye kidogo.
Huyu mtu kapumzika. Kwanza ana hangover. Ana hangover ya ngumi mbili nilizompiga pamoja na pombe. Kwa kapumzika. Kama unamhitaji labda baadaye ndo nimwambie, akishaamka hapo namwambia bwana Masantula alikuja hapa anakuulizia, atakutafuta yeye kwa muda wake.
Kwa hiyo yuko mbwimbwi mbwambwi.
Habari ndo hiyo.
Bwana. Sawa basi akiamka make sure mwambie nitafute.
Sasa sikiliza bwana Masantula. Kabla hujaniaga hapa. Masantula, mimi nataka nikuulize kitu kimoja ambacho kinanichanganya sana. Hivi huyu Baba Juma zile hela kazipata wapi? Kwa sababu nimemwangalia kwenye mfuko wake wa suruali, nimemkuta na hela nyingi. Alafu sasa nikifikiria kazi hana yule mwanaume, eh? Kashafukuzwaga kazi enzi hizo. Sasa hela kaipata wapi? Usije utanichekesha.
Mwanaume nakuchekesha na nini?
Mwanaume kafanyaje sasa?
Mwanaume kama mwanaume ni striker. Striker ni mpambanaji. Kwa mpambanaji yoyote kupata hela na kukosa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo usishangae kuwa na hela. Umeona bwana? Alafu nyewe wanawake hamjuaji. Mnaisikia mwanaume akikosa kazi ndio amemaliza. Mwanaume anapungukiwa, aishiwi.
Ha?
Mwanaume anapungukiwa tu, kuishiwa ni ngumu, labda afe. Sasa sikia nikwambie, akiamka mwambie nitafute. Unashangaa mwanaume kuwa na hela baadaye usherekee wewe mwanamke vipi wewe bwana wewe?
Ha?
Unajua Zuu, wewe unapata tabu tu za bure za kusingiziwa. Na usipokuwa makini unaweza ukafa bila sababu za msingi.
Mimi wakufa. Sasa nakufa kwa kipi? Maana kwenye nyumba sijafanya lolote wala sijafanya chochote. Sasa naanzaje kufa? Mimi sitokufa, na hata kama nikifa basi kwa ahadi za Mungu, lakini sio kwa maneno ya watu. Ila kama hichi wanachosema wao wananisingizia mimi, wanataka kuniondoa duniani, basi wataanza wao.
Umo umo. Umo umo. Kwa sababu Zuu, haiwezekaniki wewe ukawa unasingiziwa kitu ambacho hujakifanya.
Ndio nashangaa.
Umeona bwana, kitu hujakifanya kile inaonekana umefanya nini? Umekifanya.
Alafu Masantula, hivi wewe si unamjua Pili vizuri? Unajua tabia ya Pili ya kupenda hela, eh? Yule
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
labda kalicheza picha, kajiibia mwenyewe. Na ndio maana first priority kuja kunitangazia kwamba na hela nilikuwa mimi. Kanifuata on na hela sijui na nini na nini, ili baadaye alichezeshe lile picha lake kwamba nionekane mimi ndo mwizi, kwa sababu sasa atakuwa tayari kashanipa taarifa. Kwa hiyo nionekane mimi mwizi, mimi nishajua. Lakini hapa hakuna chochote kinachoendelea, yule kajiibia sana, ana panic.
Na ndio maana anakuwa mkali mkali ovyo. Sasa sikia nikwambie Zuu. Wewe Zunde ni kaka yako. Sawa? Na Zunde ni kaka yako na unajua kabisa ni kaka yako na unamjua vizuri. Na mimi Zunde namjua kiundani kuliko unavyofikiria, namjua vizuri vizuri kwa sababu nimeishi naye kindaki ndaki. Sasa kaa vizuri na kaka yako, kaa vizuri na Zunde, maana Zunde ndo anayejua ukweli.
Zunde anajua ukweli. Ha?
Bomu linakwenda kulipuka. Yaani naona kabisa mambo yanakwenda kuharibika. Huyo mwanaume mweusi mwenye kitambi si ni mimi? Ila sasa yeye mke wangu akili yake yote imekaa kule kwa kina Masantula na Zuu. Ila akijua kama ni mimi ndio nimepiga huo mzigo, naachwa kabisa kabisa, nakwambia. Sijui nitumie mbinu gani, au nimwache tu huyo mwanamke ili asigundue lolote, au nijiue kabla yeye hajajua. Kuna Kujua maisha matamu, yani wachebia kwa vitu vya kipumbavu. Haiwezekani. Hapana, hilo sio suluhisho. Au nimwambie aende zake likizo. Maana season ndio imeisha hii. Wachaga lazima warudi kwao. Sijui atakubali. Sijui.
Sasa hizi
Salama shoga yangu.
Zunde sijui nimemkuta.
Zunde hayupo.
Asante.
Sikiliza Daa Zuu. Mbona hivyo ndugu yangu? Mbona siku hizi umebadilika shoga yangu au kuwa hivyo?
Nimekuwa yupi? Wa blue? Kijani?
Sawa ujawa.
Nimerefuka?
Najua nimekukosea, nimekukosea sana mimi. Lakini sasa sio kwamba ndo tuanze kupishana hivyo gubugubu, eh? Mimi naomba yaishe shoga yangu kwa sababu yale yaliyokuwa yanatokea ndugu yangu, shinikizo la mganga. Mimi nimegundua kwamba wewe solo nibia pesa yangu.
Eh?
Nikaona ya nini yani mpaka kinanisuta huku kwenye roho nashindwa kukuangalia usoni kwa sababu nilivyokuwa nimekushupalia. Kumbe sio wewe ndugu yangu.
Unajionea haya.
Sana.
Ha?
Nikaona si budi nikuombe msamaha. Msamehe. Msamehe.
Aya, wewe kuibia hela zako nani?
Masantula obvious. Of course. Nimeenda wameangalia wakasema sio nani Zuu aloiba ni baba mwenye kitambi mweusi.
Sinishike.
Sasa mwenye kitambi mweusi si
Hivi wewe, hebu subiri, ishia hapo hapo Pili. Full stop. Hivi wewe mwendazimu au taila? Eh?
kwa nini?
Sasa suluhu hapo unataka suluhu gani?
Kwamba sio wewe umeiba, ameiba mmeo.
Sasa sio mimi niloiba, lakini wewe unamtaja si ndo mimi na yeye mwili mmoja. Kwa hiyo wewe hutaki suluhu, ila unataka kunichimba utafute kiundani. Alafu wewe Masantula ana uwezo gani wa kuingia chumbani kwako akaiba hela? So huyo mme wako ndo alokuibia.
So mme wangu ndugu yangu, unataka kushindana na mganga? Mganga akasema ramli yake mtu mwenye kitambi mweusi ni nani kama sio
Mganga yupi? Mme wako ana nini lile tumbo kama pakacha? So tambi lile. Eh?
ni tambi, lakini sio hivyo.
Sasa
La Masantula unajua kuna jinsi limekaa hapa hivi.
la mme wako lilivopawanyika hivi kama vile sofa set.
La Zunde kuna jinsi Zunde limekaa hivi. La Zunde limekaa hivi. La Masantula ndo limekuja hivi ndo kinini.
Sikia Pili, usitake kunichanganya kabisa. Masantula hajachukua hela na hana hata shida na hizo hela zako. Angeshazichukua hizo hela kwanza sasa hivi tusingekuwa hapa Dubai safari hiyo kwa taarifa yako.
Dubai mkaenda kwa milioni 1.5.
Hiyo hiyo inatutosha.
Yaani watu msojua kusafiri, msokuwa na nyota ya anga, mnadhani Dubai ni kwenda hapo Kariakoo.
Wewe mwenye nyota anga sasa hivi uko wapi?
Jamani.
Mwenye nyota anga umedondoka.
Nimeshaenda Kenya, nimeibiwa, ndio maana nashindwa kuondoka.
Wewe hutaki suluhu, wewe unataka kunichokonyoa ujue kiundani.
Nataka suluhu.
Sasa sikiliza.
Wewe ndio usikilize.
Tunapofika Pili, usinitie maneno mdomoni, nitakupiga kichwa.
Nimekuomba msamaha wewe, nisamee. Nimekuomba msamaha wewe, nisamee yaishe.
Nitakupiga kichwa. Hawezi kuisha.
Masantula ndo kaiba.
Hawezi kuiba hela yako kama hiyo. Hela ndogo shilingi ngapi ya kuiba?
Unashindana na mganga?
Mganga kitu gani?
Unashindana na mganga?
Mganga huyo huyo si ndo alikwambia mimi nimeiba?
Vitu vingine siku nyingine jua linakuwa haliwaki, vitu vinakoseka.
Sasa leo ndo jua limewaka, ndo vitu vimeenda sawa.
Yameonekana Masantula.
Sikiliza, kaa vizuri na mme wako, muangaliane, mchunguzane, mtajua hela zimeenda wapi.
Mume wangu hawezi kuniibia.
Usitake kunipanda kichwani wala kusema sisi siwezi.
Mume wangu hawezi kuniibia.
Wewe mwenda azimu nini?
Na nitaua wote.
Chizi mkubwa.
Huyo utabaki mjane dada. Utabaki mjane, tena mjane mweusi ambaye usokuwa na mbele wala nyuma, mbele uchezi nyuma utingishi.
Unasemaje? Mbele nisisokuwa na mbele, mbele hapa, nyuma huku.
Wapi? Kugumu kama kisiki cha mpingo.
Eh? Kugongusa.
Kugumu kama kisiki cha mpingo.
Gusa, unaona kitu kama sufi.
Umejikakamua, umejikakamua. Mimi nsemeje? Mimi nsemeje? Zunde hawezi kuniibia hata kidogo. Ni wewe na mmeo. Leo nilikuwa nasema tempa, nataka nicheze low. Lakini Daa Zuu siwezi.
Mwanangu Masantula, ulivyogushi njiani na bwana Zunde naye kukataa kwenda baa. Kilichotokea pale kitambaa cheupe.
Bwana.
Nyinyi mimi si ndugu zangu.
Ndio.
Nikasema japo wamekataa, wamegoma, lakini kama vile bado niko nao niko nao pamoja.
Pamoja.
Basi nikashusha bia kwanza kama 10 hivi.
We.
Ngoja nikaikamata ya baridi. Nikaipiga.
Ba.
Zikawa zimebaki hapo pale 9. Nikasema hapa weka 2 kwa ajili ya Zunde, hapa weka 2 kwa ajili ya Masantula, alafu zilizobaki zingine weka hapa. Kwa nikawa nafungua huku.
Unaona kama tuko wote.
Nyinyi si ndugu zangu. Kwa nikawa nachukua moja pap, napiga. Nachukua moja pap, napiga. Bwana, kwa sababu sasa nilikuwa nina mawe. Basi wale mademu wote wahudumu karibuni wote wakazunguka meza yangu.
Usiniambie.
Chuma juu ya chuma. Chuma juu ya chuma. Bwana, mpaka naondoka pale nilikuwa mpungili mbwambu baba.
Ulikuwa unywaji?
Bwana, nililewaje. Kitambaa mimi pataniua pale. Nikamwambia bwana Benjamin Ngiti, yeye meneja.
Hujafanya vitu vya kijinga?
Ah, sijafanya vitu vya kijinga.
Kuna kamera pale. Hujafanya vitu vya ovyo.
Wewe ufikiri Jessica Kitambaa yule mjinga yule Jessica Kitambaa cheupe. Unaona bwana? Sasa nikasema hapa sasa hapa enough, ngoja niondoke maana nilikuwa nimelewa mpaka nimezidiwa. Sasa natoka zangu narudi nyumbani, njiani nikanijia nikasema hapa nikienda nyumbani hapa nimelewa hivi hapa msala. Najisachi mfukoni. Na shilingi 10,000. Katika hela zote nina shilingi 10,000.
Moja.
Moja. Nikasema hapa mtaji hapa msingi kununua ndizi. Ili nile, unajua ile akili ya kilevi ina akili, akili ya kilevi inakuwa ina akili.
KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM jamani, KITIMTIM. KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM.
Nikachukua ndizi mwanangu. Nikasema bora nichukue zangu ndizi hizi nile. Nikishakula hizi ndizi nikirudi nyumbani, mikausho mikali. Si unajua zile mikausho mikali? Wewe unajua mikausho mikali?
Unajua wewe, mimi najua wewe bwana unamuonea sana huruma Zuu wangu anavyosingiziwa. Umeona bwana?
Of course.
Unamuonea sana huruma anavyosingiziwa na mambo haya ya wizi wizi na kila kitu.
Of course, of course.
Lakini sasa mimi nasema hivi.
yes,
Kwa mfano nikasikia Zuu kafa kwa sababu ya kusingiziwa. Mama yangu ile nyumba anaibidua inakuwa juu chini, chini juu. Unaona watu wakienda kuoga bafuni nguo zina, yani wamekaa hivi.
Usiagize vitu vikali kutoka
Hakuna nyumba inakuwa imesimama kama kawaida. Hivi watu wanaoga wako hivi.
Chini juu juu chini.
Watu wale wanaoga mnaona hivi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri, usilete uchawi wa nani wa Sumbawanga ndugu yangu bwana.
Sijui unanielewa?
Acha kuleta majini hayo sasa bwana Masantula. Itakuwa sio rahisi hivyo.
Na kitu kimoja cha kufanya hapa, tusilete mambo ya kijinga.
Of course.
Kwa nini mtu asingiziwe afu vitu tunavijua hadharani?
Vitu viko complete.
Viko wazi. Mna alifanya maovu yupo.
Vitu viko complete.
Hapa sasa cha kufanya takiwa twende tukachane. Na kwenye kuchana mimi naona kama tuanze taratibu, tuanze na wake zetu kuweka sawa, tuwaeleze afu baadaye
Tuanze na verse of chorus ya. Sikiliza, sikiliza Masantula.
wanajua.
Vitu vyote viko complete.
Ndio.
Ni kulimanua tu kuliweka wazi.
Hamna haja kuzunguka.
Tuzunguke zunguke nini? Mpaka tupitie kwa wanawake zetu ya nini?
Flat.
Flat, flat, flat screen yote inchi 52.
Basi sawa.
Alifanya tukio hili Fulani.
Fulani. Ndio hivyo.
Ndio hivyo na imeisha hiyo.
Ushahidi na kila kitu tunajua kila kitu.
Imeisha hiyo.
Sasa twende.
Nilipigwa sehemu ya kiuno mimi siku ile mwanangu nilivyorudi na wife.
We.
Bandama imeng'oka mwanangu.
Pole.
Huyu naye vipi? Halo? Mganga.
Niambie mwana.
Mganga wangu mie niambie.
Naona umerudi tena. Nimekupigia kipindi fulani nikakupata.
Ehe, sasa kwenye maelekezo pale mganga, si unajua tena ukipita barabarani upepo unaweza kukusaulisha. Sije nikasahau nikageuka kuku mimi. Ehe, nakusikiliza.
Sasa nimekupa hizo nazi mbili. Moja ukaikunja nyuma huko kwenye mlango wa nyuma, mlango wa nyuma, mlango wa nyuma.
Ah, sawa sawa sawa. Huko nyuma.
Na hiyo ya pili ukaikunja huko mlango wa mbele, mlango wa mbele.
Mbele umo sawa, hehe.
Na kuna maneno nitakupa.
Maneno ya kuongea wakati navunja. Mganga.
Lakini utaona ishara baada ya kuvunja hizo nazi.
Ah, mganga subiri, yani hayo maneno wakati navunja ndo nayaongea au naongea kwanza kwenye nazi ndo navunja?
Kabla ya kuvunja, unaongea hapo ndo unavunja.
Ah. Sawa, alafu
Utaona ishara ya ugonjwa Wote katika miili yao wale wote ambao wameshiriki kukuibia hiyo hela.
We, kwa hiyo matokeo ni hapo hapo mganga.
Yaani papo kwa hapo. Kama umeenda kupima ngoma,
Asante. Asante mganga. Mganga wa kijiji chali wewe.
maneno unakutumia ili uweze kuyaclaim.
Ah, sasa hapo kwenye kukremu. Wewe huwezi ukasema mimi ndo nikapasua huku.
Kwanza tutawaonyesha acha, alafu tukishajua utasema nani na tumuue.
Sawa. Wakumua ni huyo huyo alokula hiyo hela au wewe tu inategemea kama tuue na walioshiriki kuila hiyo hela, wewe tu unanishaurije?
Maelekezo yote nitakupa.
Asante mganga. Nipe.
Aya, salam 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 salam.
Babake.
Jamani.
Hey, nini?
Mbona vishindo uko nje?
Ndo shaanza.
Mbona vishindo? Mbona vishindo?
Kama alivyosema itaenda hivi kwamba ndo wanakaa humu. Akasema ikikaa hapa. Ndo shaanza. Hapa hapa ndo ametokea mtu wangu.
Pili, unamroga mchawi. Unamroga mchawi.
Ndugu yangu.
Pili, wewe kunivunjia nazi, sasa nataka nikuambie ama nikuoneshe ili tego mimi nalitegua. Wewe unajifanya mchawi, mimi ndo kiboko haya mambo.
Yaani ila mganga wangu alisema tu ime wewe unakula eh?
Alisema nini? Alisema nini wa mganga wako?
Alisema mnazi itakaa hapa na ni wewe.
Pili, mimi sirogeki, katafuta kuwaroga, mimi sirogeki hata kidogo.
Sawa. Ugonjwa utakaanza kukupata wewe utanijua.
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani?
Utanijua haya.
Wewe haiwezekani ukaja kunivunjia mimi nazi yangu hapa eh? Wewe unanivunjia mimi nazi?
Wezi wakubwa, mbona nazi haikutawanyika ikaenda huko na huko, imekaa hapa nyie. Tena mbili, moja hapa ina maana ni wa kike, nyingine hapa wa kiume. Mtakufa.
Na nakwambia inazi ilivyokuwa tamu, na hisi huko uliko unajuta. Na kwa maharage hii, na kwa maharage hii umeshinda bibi. Na hata kujifanya kuja kuniloga mimi. Mimi sirogeki, wewe unaweza kumroga mchawi. Haya mambo yangu, hivi vitu vyangu. Puuzi. Na bado niletee tena na mchele kabisa na mafuta ya kula na mkaa. Wewe mwehu nini?
Naona unanichezea, nitamaliza mmoja mmoja mimi. Kwa nini?
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, Kitimtim mama. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim, kitim.